Kwa jina naitwa Istomi Ndese. Nilikuwa naishi hapa na huyu kijana kwa sababu kafukuzwa na mke kule kwake, akawa hapa, nikawa namhudumia akiwa mgonjwa kumtibu. Nilipoendelea kumtibu, akaendelea kutibiwa tibiwa hapa. Ile siku ya mwisho akawa amelala hapa nyumbani, akaamka usiku akaniamsha, akasema najisikia sikia vibaya kidogo, nataka nitembee tembee kidogo. Nikamwambia usitembee, maana yake saa hizi ni usiku, haifai mtu kutembea usiku, si mzuri. Nafikiri akaniambia ngoja nikapumzike basi. Akaondoka na mimi nikaondoka zangu kwenda kupumzika. Asubuhi mimi naamka nikifikiri ameenda kulala sehemu anayelala, nashtukia watu wanapiga makelele kulia. Ndipo na mimi nikakimbia nikiulizia kwamba kumetokea nini. Nilipoondoka nikakuulizia kwa wale wanaelia, nikaambiwa kijana amefariki. Nikasema mbona alikuwa huko nyumbani? Tukakimbia kufika pale karibu ya eneo la tukio, mimi nikaogopa kwenda kwa sababu yule binti siko naye vizuri. Baadhi ya watu wakaja, mwenyekiti wa mtaa ndio akashauri kwamba twendeni tukaangalie. Tukaenda tukamkuta kwa kweli mtu kashafariki. Pale pale tukasema tutafanyaje sasa tupate msaada ili aweze kwenda kuhifadhiwa. Tulimkuta yuko amelazwa kitandani.